2010 mpaka 2013 ukatili wa kijinsia ulikuwa asilimia 73 kwa mwaka, ambapo kitaifa mkoa wa Mara ulikuwa ndio unaongoza kwa vitendo vya ukatili wa kipigo na ubakaji. Takwimu imejumuisha vitendo vya ukeketaji. Mwaka 2015-16 takwimu za ukatili zinaonyesha kupungua hadi kufikia asilimia 66.4, kiwango ambacho kinaufanya mkoa wa Mara kushuka katika vitendo vya ukatili wa kijinsia pamoja na wanawake. Tatizo la ukatili mkoa wa Mara ni kubwa sana na ni ukweli na sio tatizo lilotengenezwa kwa maslahi ya mtu au siasa. Kiuchumi, kijamii, asilimia kubwa ya wanawake na watoto wanaathirika sana na vitendo vya ukatili katika mkoa wa Mara. Tatizo hili kwa mkoa wa Mara linachangiwa hasa na mila potofu, tamaduni na desturi zilizopitwa na wakati ambazo zinachangiwa na mfumo dume zinazopelekea kudumaza, kukandamiza wanawake pamoja na watoto. Vitendo vya ukatili vipo katika maeneo mengi ndani na nje ya mkoa wa Mara. Matukio ya ukatili yaliyokithiri ni pamoja na ukeketaji. Katika mkoa wetu wa Mara, vitendo vya ukeketaji vipo takribani makabila yote ya mkoa wa Mara, lakini vinaonekana kushamiri zaidi katika kabila la Wakurya. Takwimu zinaonyesha 2015 2016 mkoa wa Mara unashika nafasi ya tatu katika ukeketaji kwa asilimia 32. Taelezea mikakati miwili tu kama ifuatavyo. Jumbe mbalimbali ni njia mojawapo ambayo inatumika katika kutendea kazi kuleta ufanisi swala zima la kutokomeza ukatili katika mkoa wa Mara, kwani njia hii ni rahisi ya mawasiliano. Kupitia jumbe hizo tunasaidia kutatua matatizo yanayowakabili wanawake na watoto na jamii nzima kwa ujumla. Njia ya mawasiliano tunazitumia katika kufikisha jumbe hizo kwa jamii pamoja na redio, mijadala, mikutano, matamasha, ngoma za asili, mahojiano, magazeti na vitu vingine vya kufikisha ujumbe rahisi katika jamii. Jambo la pili ni kuanzishwa kwa kampeni maalum katika mkoa wa Mara kuelimisha madhara na adhabu juu ya ukatili wa wanawake, watoto inayofanyika kila mwezi Desemba. Ina maana kila mwisho wa mwaka huwa tunafanya maadhimisho ya kampeni maalum ili kutoa elimu kwa umma waangalie madhara ambayo yanapatikana kutokana na unyanyasaji wa wanawake pamoja na ukatili wa watoto. Ndugu wajumbe pamoja na wageni waalikwa, kwa kuwa sisi wote tulikutana hapa ndio wenye uwezo wa kusema maneno yetu ya maeneo ya kijiografia, tunao uwezo wa kuhakikisha kwamba tunatakiwa kutoa msukumo mkubwa sana katika mapambano ya ukatili dhidi ya wanawake pamoja na watoto katika mkoa wa Mara.
La kikao hiki ni wajumbe kutambulishwa mpango wa mawasiliano ambao unatokana na mpango huo mkuu kama nilivyokwisha usema, ili kuleta uelewa, wajumbe wote tuweze kuelewa na tuweze kuelezea huu mpango na kuutekeleza. Lengo lingine la kikao hiki ni kuwasilisha jumbe mbalimbali. Kama mnakumbuka huko nyuma, jumbe mbalimbali ziliandaliwa. Kwa hiyo leo tunawasilisha hizo jumbe ambazo zitatumika katika kutoa elimu kuhusu ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa mazingira ya mkoa wetu wa Mara.
Umiliki wa mali zinazozalishwa na maamuzi ya matumizi ya rasilimali hizo huwa kwa kiasi kikubwa chini ya wanaume. Ndivyo walivyotueleza watu wa mkoa wa Mara. Aidha, sehemu kubwa ya rasilimali hizo hutumika bila kuzingatia vipaumbele na mahitaji ya kaya, na badala yake hutumika katika matumizi yasiyo na ridhaa kwa pande zote katika kaya na kupelekea migogoro katika familia ambapo waathirika wakuu huwa ni akina mama na watoto. Wito unaotolewa kuhakikisha uzalishaji mali katika kaya unafanywa na familia nzima, sio baadhi ya watu wafanye alafu wengine wamiliki mali na kuzitumia. Kwa hiyo wito unatolewa huo. Kwa hiyo akichukua kiongozi wa dini hapa, ana message ya kupeleka kwa waumini wake, awe ni Mkristo awe ni Muislamu. Akichukua kiongozi wa mkoa, akichukua mkuu wa mkoa, akachukua mkuu wa wilaya, akachukua mheshimiwa diwani wakati anahutubia mikutano yake ya hadhara kwa wafuasi wake, ana uwezo akaupeleka huu ujumbe.